Bwana mambo shwari.
Safi kaka, mambo shwari kabisa.
Huyu kuku, huyu jogoo ni zawadi ya nani?
Huyu kuku ni zawadi ya mtu atakaofunga goli leo.
Atakayefunga wa timu yoyote.
Atakaofunga goli leo. Na sio wa timu yoyote, tafadhali. Mchezaji wa Simba atakaofunga goli leo.
Atakayefunga goli.
Sawa kaka?
Bwana jogoo mkubwa huyu.
Sana, sana.
Umetoka naye wapi?
Nimetoka naye Chesa. Chesa.
Iko wapi?
Ipo mbele mbele tu ukitoka Tabora hapa mbele mbele kidogo pale.
Nasikia umetembea kwa mguu kutoka Chesa mpaka hapa.
Naam.
Ah, kweli.
Ni mapenzi tu ya timu ndugu yangu kwa Simba.
Bwana. Sawa, tuambie mchezo wa leo umejipangaje kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata ushindi
Mimi leo nimejipanga kwamba ni kuna goli mbili bila kaka.
leo hii?
Alivyosema babu hapo kuna goli mbili bila. Mwanzoni ulisema kwamba oh, ni Tabora kazi yake ni kumpiga mkubwa, alimpiga mkubwa. Yanga sio mkubwa.
Ni nani sasa?
Yanga ni timu tu. Lakini si ukizungumzia mkubwa, mkubwa ni Simba aliyobaki shirikisho mzee.
Anaongoza ligi ujue.
Anaongoza ligi, nani yuko shirikisho? Mzee, angalia nani yuko shirikisho. Haliyoko shirikisho ndo mkubwa. Sawa kaka, Sasa wewe unazungumzia ligi.
Sasa leo hii Tabora bwana wameahidiwa pesa nyingi, pesa chafu wakiwafunga kwenye mchezo huu wa leo. Kwenye mchezo huu wa leo wakishinda wanapata pesa nyingi, wanaokota.
Ndio.
Hamuogopi?
Hakuna ni cha kuogopa kaka. Hakuna cha kuogopa kabisa.
Sasa jogoo mbona hujamfunga akichomoka?
Hana shida kaka, huyu hakimbii, hata nikimweka chini ndugu yangu haendi, ndio jamaa yangu haendi huyu. Sawa, haendi kokote kwa sababu kuna vitu kaishapewa huyu. Haendi kaka.
Unamuwahi.
Huyu kaka haendi huyu, hata kama nikimwachia chini haendi.
Bwana linamuwahi bwana.
Kuna vitu amepewa huyu mzee. Huyu ndo ameshikilia goli mbili za Simba.
Ah, goli za Simba.
Zipo hapa mzee.
Bwana msalimie Christina Mwagala, msemaji wa Tabora United.
Naam.
Msalimie Christina Mwagala, msemaji wa Tabora United.
Naam, mimi ni cha kumwambia mama yule apunguze tu zile fujo fujo sana. Yaani zile mbwembwe mbwembwe zake zote atulie. Atulie.
Leo dakika 90
Mbali huko. Dakika 90 mbali, mimi nakupa dakika 30 kaka.
watu washakufa mbili.
Dakika 90 mbali. Kote huko tunafanya nini sasa?
Sasa si ndio muda wa mechi?
Sawa, lakini mimi ninakupa dakika 30.
Bwana naona kuku anaongezeka, bila shaka ni zawadi kwa ajili ya wachezaji. Njoo bwana, njoo hapa kwanza.
Asante sana ndugu yangu.
Njoo na wewe, njoo na wewe.
Naam.
Sasa hivi sasa tunavyozungumza kuna kuku wawili hapa. Sijajua huyu ni kwa ajili ya biashara au ni zawadi tena kwa ajili ya, au ni zawadi nyingine tena kwa ajili ya wachezaji. Ngoja tuzungumze tena. Bwana mambo vipi?
Hii ni zawadi ya bwana Kibu.
Bwana mambo safi.
Shwari.
Shwari kabisa.
Huyu kuku unauza au ni zawadi kwa mtu?
Huyu kuku alikuwa analia mayai kwanza. Cha kwanza hicho. Nimetoa heshima yangu namletea Kibu Dennis Prosper.
Bwana, popote mnaposikia wana Simba kama mnavyosikia, hawa ni mashabiki wa Simba wameleta zawadi kwa wachezaji wao. Yule mmoja amesema, huyu amesema kwamba zawadi kwa atakayefunga goli, lakini huyu mwenzangu amesema kwamba ni zawadi kwa Kibu Dennis Prosper. Kwa nini umemchagua Kibu?
Ah, ni mwamba wangu alinifungia goli dakika ya mwisho.
Dakika ya usiku mzee.
Dakika ya usiku sana. Umeona bwana? Dakika ya usiku mno, nilifurahi sana, nilikuwa nalia
Sogea
Ongea mzee wa
kabisa.
dhidi ya Sfaxien ile.
Umeona? Nalia mwanangu. Yaani nalia no man.
Kwa hiyo ndio umeamua sasa uchomoke.
Ndio nimeamua nimletee Kibu Dennis Prosper.
Sasa huyu utakutana naye wapi au umeshapanga naye hapo?
Ah, mimi sijapanga naye kitu na ndio maana nikakutana na nyie, ili ufike ujumbe kwa nyie.
kwamba ni kuna kuku yake hapa popote alipo asikie hizi habari.
Kuna kuku yake hapa. Popote alipo asikie mwenyewe hizi habari.
Kibu Dennis kuna jikoo wako hapa.
Hii hapa mwamba.
Sasa bwana, mimi ujumbe tawafikishieni. Bila shaka Kibu Dennis akimaliza mechi ataondoka na zawadi yake kuelekea sasa mkoani Manyara.
Za kutosha hizi hapa.
Kuna zawadi nyingine tena mnayo kwa ajili ya Kibu Dennis?
Hapana.
Ni hizi mbili. Hii kwa ajili ya kufunga.
Mimi sema nimesahau tu mahindi, nikimpa mahindi, ningemletea mahindi.
Ungemletea nini?
Ningemletea mahindi. Sema mimi nimesahau kuleta mahindi. Mahindi mabichi.
Ah, yale ya yameshaiva.
Tumeshaivisha.
Bwana, wakulima wa Tabora mko vizuri.
Sema nimesahau tu.
Ila kesho kutwa akirudi tena.
Yapo.
Sawa, tumalizane sasa na wazee wa kuku kwanza. Wewe umetoka naye wapi?
Mimi nimetoka naye Kaliua.
Hapa hapa Tabora.
Tabora hapa.
Nasikia umekuja kwa mguu. Nasikia umekuja kwa mguu kwa mahaba ulionao kwa Simba yako.
Ah, hapana, sasa nikaja kwa mguu.
Wamenidanganya. Sawa bwana, tukutane baada ya mechi.
Haya, poa poa.
Bwana mzee wa jogoo, wewe baada ya mechi kama magoli yasipopatikana ina maana unarudi na kuku wako, si ndivyo?
Naam.
Au utampa nani kama zawadi?
Shabalala.
Ah, captain.
Shabalala.
Sawa bwana, shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu.
Mwandishi wa habari, na mimi nayo mengi sana.
Asante.